Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole ameona naye asipitwe bwana.
Imebidi atoe neno
Baada ya mwanadada Tanasha Donna Oketch kuonesha mauno.
Ya utaalam zaidi, maana
Wanasema mauno kama feni mbovu. Hivi feni mbovu ndo age na
inazunguka inataka katika, inataka kushuka yote. Lakini mtoto kajitahidi bana. Mimi nampa max kama kwenye 100, nampa kama 70 hivi na 5. Kwa zile 25 kidogo zinabaki kwa mwalimu. Kajitahidi, kacheza vizuri sana.
mtoto.
Kanyonga, Tanasha kanyonga mauno.
Sasa Juma Lokole si unajua sasa hivi tena kamia kwa Tanasha.
Ya sasa hivi
Kwa Zari kule ameona huku jinga ukani mtu yuko na mwanaume.
kote ndiaje kukaa huko
Yuko na mwanaume kwanza sio familia yetu. Hivyo unajua wanasema mwanamke sio familia yako mwanaume.
Kwani ya sio kabisa kwa ni watoto.
Yaani wewe chako pale ni watoto.
Kama ukibahatika kupata watoto, wale watoto ndio kidogo inakuwa inawaunganisha. Lakini ukitoa kama wale ambao unakuta na mpenzi mmekata mke na mume mmekata miaka mingapi hamjazaa mkaja kuachana, ile inapita tu hivi, yani kama tu mshikaji, yani inapita hivi. Kwa sasa hivi Juma Lokole hawezi tena kaenda kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari atamposti Zari the Boss Lady anamsifia kama zamani kwamba si mrembo, afu ni mke wa mtu, chombo ya bosi hiyo ni nini, afu ni mke wa mtu yule.
Tumbo ya
Ukifungwa unashabikia chombo ya nani, bosi gani? Kwa hata Zari mwenyewe anaweza Juma Lokole kama alivyokuwa anaposti zamani, hii ndo Mama T, chombo ya bosi. Alafu Mama T mwenyewe akasema Juma Lokole nimesha move on na mume wangu mwingine, mambo ya bosi si chombo ya nini nini, naomba nikome. Mambo ya chombo si ya bosi, waite wengine huko, sio mimi. Kwa hiyo hivi Juma Lokole itabidi tu ajikatae, arudi hata kwa kina Hamisa. Inabidi tu amtafute hata Hamisa tuanze mdogo mdogo, sio mbaya. Arudi tu kwa Hamisa na Tanasha Donna.
Anampost anambia bwana mama au anaposti kama anataka kurudi kwa mtu anaposti alafu andike kitu.
Hivyo hivyo tunaona kimya.
Ulianza kuona alipoanza kurudi kwa Tanasha, aliposti alafu andike kitu.
Kwa Tanasha haandiki kitu chochote. Anasikiliza watu watasemaje. Tena anakuja kisha anakuja anaposti, anaweka caption fupi sana. Anaweka tu hata emoji afu anatulia. Kwa hiyo ni kama zoea hivyo mdogo mpaka sasa hivi anamposti kilo safi.
Ya sasa baada ya Tanasha Donna Oketch bwana kuonesha viuno jana, akamposti na kusema kwamba mama yake ni Jay anamwaga mauno ya ndani kabisa ya unyayo. Mauno ya ndani?
Ya unyayo kayafufua.
Ndani ya unyayo.
Akasema sasa nyinyi mlikuwa mnaniongea. Mimi na mimi Tanasha kafanya makusudi kabisa. Kafanya hao walikuwa wananiongea mimi, acha niwaonyeshe kwamba naweza haya mambo, mimi sio kwamba ni mnyonge kiasi hicho, mimi ni mtaalamu. Lakini sema hiyo siku hiyo sikuwa na mudi, alafu sikujua kama naenda kufanya kitu kama kile. Kwamba siku, kwa sababu Monde Tanasha anasema kwamba Diamond hakumwambia kama anaenda kwenye show, kwa hiyo tuenda kwenye party tu hivi, nini party kidogo, alafu kaja kukutana pale anapandishwa jukwani. Kwa hiyo hakuwa amejiandaa kwa ajili ya kunyonga viuno kama vile, kwa hiyo imebidi avionyeshe.
Lakini kama mwanamke unajua kunyonga, maana yake si saa yote muda wote.
Lakini sasa sina na wimbo sasa tunategemeana. Alafu kwanza unajua unashtuka, sasa kwenye stage hapo mimi nafanyeje sasa? Alafu napigwa wimbo, inabidi ucheze. Na hata ile tu alijitahidi sana. Mimi nampa hongera kwa sababu yaani kama alikuwa ile akwambia kwamba tunapanda jukwani, yaani alishtukizwa na ule uoga, akasema da, miaka yote ile mimi karibia mwaka mzima sipo kwa Diamond, alafu nimekuja tena watu wanaenda jukwani kuna Diamond, alafu tena nacheza hivi itakuwaje?
Uoga nini hujajiandaa.
Ila basi kumlindia heshima yake, acha tu nicheze. Na hivyo alijitahidi sana.
Okay. Sasa hapa baada ya Juma Lokole kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba bado kigumu jamani. Ana struggle huyu.
Jamani.
Kabeti ana struggle lakini bado kigumu.
Kwa Tanasha akiona hivi hizi comment za kwamba bado sana, inabidi tena afanye mazoezi ya kutosha.
Anamwambia mwalimu, mbona wananiambia eti bado?
Mbona ananiambia bado? Sio hizi comment hizi wanasema kwamba bado nirudi tena kwenye mazoezi. Kwa hiyo vipi tena sasa?
Kwani kuna zaidi ya hapa?
Nimefeli wapi? Labda wewe kama mwalimu niangalie. Inabidi mwalimu tena aanze kumcheki akiwa anakata kiuno
Mwingine anasema kwamba mlimchamba kiuno kigumu, sasa kaenda kufanya mazoezi, kwani kuna tatizo?
na karudi rasmi.
Sasa kwamba Jamali Gaddafi anafaidi kweli kweli.
Kwa hiyo unajuaga ni chombo ya Jamali. Jamani, watu wana mambo.
Sasa kwamba Jamali Gaddafi ndo nani? Sasa kwamba Tanasha Daile namuona anazunguka na Jamali, kwamba na bro wake Jamali Gaddafi. Na anakaa kwa kina Jamali. Mtoto anashinda huko. Lazima hawa watakuwa anatoka. Sasa kwamba sasa wewe waumia akideti na Jamali ama ni makasiriko ya nini jamani? In fact Jamali is better than Diamond. Lia basi nishasema sasa.
Lakini Jamali si ni meneja wake jamani, mbona mnawachonganisha? Na Tanasha anasema kwamba Jamali ana mke wake mzuri na mtoto mna kweli mke wa Jamali chombo.
Ana watoto.
Chombo sana kile, yule mwanamke yule mzuri sana yule. Niliangalia siku moja nilikuwa napita pita yule si Mwarabu yule, si wale wana Waarabu wale wote.
Wahuni wanabahatisha. Mwarabu wewe.
Mtoto kwanza vile VHB vya hatari sana. Sasa da Jamali bana uliotea bana ndugu yangu. Sasa hongera sana. Kwa hiyo aliotea sana.
Kama Jamali
Unajua hata wanawake ukiona mwanamke mzuri, ucheke hadi Tanasha alimsifia mke wake mzuri. Yaani ogopa sana mwanamke mke wako asifiwe na mwanamke mwenzie kwamba haya mkaka ana mke mzuri.
Alikuwa kwanza ana mke yule. Basi.
Ya, so yule ameoa, nasikia ameoa. Vipi anakuzidi wewe? Wapi yani yupo yupo tu. Lakini ukioa mwanamke chombo ndio unaweza kusifiwa. Sema da mzuri ana mke mzuri. Sasa Tanasha anamsifia. Tanasha hivyo mzuri hivyo anamsifia mwanamke mwenzie kwamba ni mzuri.
Mkali.
Ya, unajua ni hatari sana. Kwa hiyo inabidi tuwe wanawake wakali.
Mwingine akaja akasema kwamba mitandao usipojua kuicontrol walai itakupelekesha ufe. Kweli eh?
Ya, ndio hivyo
Maana si hapo hivi anafanya kwa ajili ya mitandao.
Ya, yaani kapelekeshwa na maneno ya watu. Kwa sababu kwanza hiyo issue imeshapita, angekaushia tu. Ishapita hii, mimi sitaki hata kuizungumzia kabisa, lakini na yeye kwa sababu ya pressure, maneno ya watu wanavyomuongea anafanyeje, imebidi na yeye afanye hivyo kama vile kuwajibu sasa kwamba mimi najua kucheza, msinichukulie kinyonge hivyo.
Msinichukulie simple simple.
Yeah, mimi ni mtaalamu wa kucheza.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba achunguzwe vizuri ndani ya huo mkaputula kavaa 6 kwa 6. Maana Tanasha ninayemjua mimi hana huo kwamba hana huo hana huo hivyo.
Hana hiyo live. Kwa maana yake kutakuwa kuna kitu amekivaa au amefunga kitenge ndani kwa ndani mle, alafu ndo akavaa kile kipensi kwa juu. Huenda, lakini sisi tunajua ni uo yake.
Sasa kwamba kiuno kigumu kama injini ya Fuso, jamani mwambieni bado asije akaumwa kichomi kwa kulazimisha kiuno kilainike.
Jamani. Kwa anajilazimisha kucheza. Wamshauri kwamba ise unakoelekea nyonge itachomoka.
Mwingine kwamba unyago huu jamani wa wapi? Hebu mie kwamba hebu mie na kaange. Kwamba hebu nie na kaange au ni kaange.
Kaange.
Sasa kwamba hebu nie nikaange vitunguu vyangu vya biriani hapa. Unasema kwamba weki hadi kitalainika tu mama.
Pambana.
Pambana, kitalainika tu. Sasa kwamba kwani tulikubaliana wanawake tukatike taratibu. Mbona huyu kaenda kwa speed kubwa.
Sio kwa speed hiyo.
Unasema kwamba raha lazima kwamba raha lazima asikie kwa kuwa anapendelewa kwenye child support ya mtoto. Kwa kiwalali kwa kuwa wamefanana sana na mtoto, ringa mama Tomkaka.
Kwamba anapewa sana na Mondi pesa.
Kwa maana yake raha lazima ajisikie kwa sababu yeye ndo anapendelewa Na kweli sivyo ukiangalia maana yake yeye ndo atakuwa anapendelewa zaidi.
sana.
Yaani Zari alikuwa na nafasi kubwa ya kupewa manini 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 kwa sababu alikuwa
single.
Lakini siku zote angekuwa hivyo. Mwanaume kabisa kisha onekana wewe umempost bwana wako, mbona tu anasikia Mshikaji na nini nini, lakini hujampost.
kwamba una mshikaji.
Lakini ukishampost manake anajisikia vibaya. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.